Odi. Bwana mzee. Odi humu. Oh, oh.
Mara.
Shikamoo.
Marhaba.
Babu, nadhani unanikumbuka vizuri.
Asikupata.
Au utanipata. Mimi niko na rafiki yangu mmoja yule, maana anaitwa Mbilikimo. Mimi namuita hivyo, ila wenzangu wanapenda kumuita Bwana Mkweche. Mfupi mfupi hivi. Kuna kipindi tukujaga kushtakiki sisi hapa masuala ya utani, tukaleta kesi kwako. Sijui unakumbuka vizuri?
Simkumbuki. Mbona sijakuwahi kuona? Mimi kuona hapo.
Tulileta kesi hivi kwamba mimi yule pale tunataniana taniana, lakini sasa utani wake akaenda kunitongozea mke wangu mimi.
Ni ule wa asili, mwenzio kafiwa au yuko anaumwa, mtoto wake anakuja anamsaidia, kuna mambo ya tambiko na nini, sio mambo unafanya nyinyi.
Utachukuliaje mwanamke wa mwenzio eti?
Si vizuri kabisa.
Sio vizuri. Huwezi ukanitongozea mke wangu, mtu anasema I love you. Wewe anajibu I love you too, mke wangu anajibu.
Sasa usinionyeshe kidole unapoongea na mimi, usinionyeshe kidole au puta mchanga huu, puta mchanga huu, puta mchanga huu.
Sasa si life huyo.
Baba Ringo.
Anajilingia kacheza mgambo.
Sasa uze mimi utani upo hakuna?
Na huyu. Na mimi haya abadani haiwezekani mimi nikaendelea utani na huyu bwana.
Na wewe utaki utani na wewe.
Mimi na hapa mbele ya Mungu, kama akiendelea utani na mimi chochote nitakifanya kitu kibaya kwake.
Ongea yako unaonyesha chini, sio unanionyeshea mimi bwege. Na mimi sitaki utani na wewe.
Okay, sasa ni hivi. Na mimi kuniita mzee Birika sitaki.
Huyu bwana alikuta birika.
Jana mimi kana nasema mzee Birika, mzee Birika, mimi sipendi.
Ndio huyu bwana ndio amesema hayo maneno.
Sipendi, ile ni kazi yangu.
Mimi mzee nakwambia kitu kimoja. Huyu bwana ya kwake ya kwake, ya kwangu ya kwangu. Akija akiniingilia mimi huyu, naenda kumshtaki polisi kwamba amenibaka.
Yule kwamba mnanyang'ana na wanawake.
Ehe, ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Kwa bwana yuko hai?
Mimi sitaki kujua kama yuko hai au hayuko hai. Ila kilichotokea mimi nimehama sasa hivi katika hichi kijiji.
Sikuoni hapa.
Kidogo nikajisogeza katika kijiji kingine. Na yote hii ilikuwa kwa sababu yake tu kuepusha ule utani mimi na yeye.
Ndio.
Nilijivua kabisa pendo. Shauri vizuri. Sasa kilichotokea katika kijiji kile kile, yule bwana naye kahamia, yaani kama ananifanyia makusudi na penda ananifuata kama nzi na kidonda. Alafu kaja tena kuleta utani zaidi kuliko ule mara ya kwanza. Yaani ka overlap.
Kwa hiyo
Sasa mimi nimekuja kushtaki kwako kama ushahidi kwa sababu wewe muendelezo wa hii kesi unaijua.
sasa basi niliwakanya kuhusu utani, sasa kwa nini nimerudia tena mambo hayo?
Utani sasa na uendelezo sasa hivi ni maradufu yake.
Ngoja kwanza. Kwa nini msishtakiane huko kwa kule kuna mahakama, kuna makatibu kata, kuna watendaji? Mahakama zipo mje kwa mje na kijiji kingine kile kijiji kingine.
Mimi sikutaka hayo yote. Katika kile kijiji nilichohamia pembeni kuna jeshi. Sijataka hata kwenda kushtaki jeshini. Nimemwonea huruma, nikaona bwana nije kwako. Wewe kesi unaijua ili uwe shahidi. Na utakapomwona popote, mwambie yule bwana kasema kabisa, utani no way, no problem. Yaani sitaki. Na nitakachomfanya baba ndio utakuwa shahidi.
Umekuelewa baba? Umesikia? Umesikia baba?
Na atajua kabisa kama mimi kwetu Sumbawanga au kwetu Lindi au Bagamoyo au Tanga. Nitamnyonga.
Hata
Nakwambia kabisa nitamnyonga. Utani gani? Nitamnyonga.
kazi gani? Kazi hii kazi gani? Kwanza kazi yenyewe haina mshahara, shida tupu tu. Halafu mtu anakuja hapa anakuletea kesi za ajabu ajabu, na msingizi wangu, nitamnyonga katata. Uzi mtupu. Utanifanya utani kama utakuwa na nini huko?
Ndio bwana, unayaona madafu yalivyopendeza.
Madafu yako mazuri sana bwana.
Ndio bwana. Kwa sababu hata serikali ya kijiji yenyewe imeidhinisha hili swala.
Au sio?
Bwana wewe uza madafu kwa ajili ya wagonjwa ambao nasafisha figo haya.
Kweli kabisa. Hebu nikatie hili basi.
Hili hapa. Unajua wengine bado kijijini wana force madafu.
Umeona?
Mengine sio madafu.
Sasa hapo naelewa sana.
Kamata kiko wenyewe wanaita kepu hii.
Asante sana.
Sawa sawa. Unaonaje hii?
Sasa hii nitolee basi nyama hizi. Tolee nyama.
Ah, nikutolee cha juu. Aha.
Sasa mbona unakula wewe?
Basi hatujaelewana. Wewe umeniambia mimi nikutolee. Mimi nikajua wewe ni mimi hichi ni ile.
Sasa unalipa wewe nalipa mimi.
Sawa bwana mkubwa, najua kama ulipa, tusameane juu ya hili.
Ah.
Kwa sababu wewe umeniambia nitolee na hata kwenye madaftari shuleni tunalotoa ni kuchukua.
Kula hicho bwana. Ah. Haya bwana.
Bahati mbaya bwana. Haya ndugu yangu.
Sawa bwana.
Haya mteja wangu bwana.
Poa.
Martin. Martin?
Wache!
Wewe.
Wewe!
Jamani Martin. Upo? Bwana Martin, kamata hili bwana.
Mba. Da, shukrani sana.
Upige pige bwana. Unajua ni uchovu na nini mihangaiko hii. Sawa sawa. Unalionaje hilo? Ni tamu au ni chachu?
Ni tamu sana. Vipi unaniuliza hujapata kuonja dafu lako?
Unaweza ukaona na kuongopea, lakini sijawahi hata siku moja kupata hilo dafu. Hata maji yake.
Na ni kwa nini?
Acha ndugu yangu, maisha naona kula hilo dafu moja ni sawa sawa nimepoteza bajeti yangu. Najimeki sana.
Aha, kwa hiyo unalinda msingi wako ili biashara isife.
Naogopa kuna mimi sili babangu unavyoniona.
Hata uonje hata maji tu kidogo.
Hata maji sinywagi.
Basi tu tuchangie.
Ah, we kunywa tu bwana.
Ah, wewe ndugu yangu bwana.
Kunywa bwana kwa ajili yako.
Ah, wewe pete shika bwana. Ah, ajali bwana.
Unajua kichefuchefu wakati mwingine kama kitu hujawahi kula kichefuchefu.
Nimeshapiga kutu mimi za kutosha. Piga bwana.
Ah, Martini bwana.
Piga tu.
Ni tamu hili.
Umeona eh? Sawa sawa.
Niambie ndugu yangu. Bwana.
Naona sasa hivi umekuwa mpya tena na madafu juu.
Sasa siku nyingi, maana miaka mingi imepita hapa, karibia miaka miwili.
Long long time ago.
Ah, bwana we acha. Mimi naweza nikakwambia sasa hivi nipo kwenye hichi kijiji. Unajua yale masuala yetu yaliyopita, mambo ya utani na nini yakasababisha matatizo mengi mengi kabisa. Tukakorofishana, nikakorofishana hata na mke wangu na nini. Ujue baada ya hapo nikaona haina haja. Ndo nikaamua nije kwenye kijiji hichi na naendeleza maisha yangu nakwambia, na ndo kama unavyoona baisikeli yangu na uza madafu yangu safi kabisa.
Zamani sana ile bwana. Unajua ile pia ulikopo ni ujinga, utoto tu ile.
Ni kweli kabisa.
Unajua binadamu wanakutana, milima ndio haikutani.
Sawa sawa.
Mimi pia na miezi 8 takribani nipo hapa.
Kumbe hatujapishana sana.
Sasa nashangaa wakati napita hapo imekuwa kama bahati tu wewe kuniita.
Ndio ndio.
Sababu nilivyohama kule kile kijumba changu nilikiuza.
Sawa sawa.
Unajua kuna mteja alifika pale kwa nikahamia huku, Mungu amenisaidia saidia, nimenunua viwanja vyangu na mashamba yangu kama mawili matatu hivi na kibanda changu kidogo dogo nimekijengea pale, ndo naishi, niko pamoja na mke wangu.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Nalima lima matikiti tu sasa hivi ndo ananiweka mjini hapa.
Inanihuzunisha sana bwana Martin. Unajua ulivyoongea swala la mke wako linaniuma sana ndani ya moyo wangu. Unajua mke wangu nilikuwa nampenda sana. Yaani kumkosa mke wangu ni sawa. Unajua siku zote hata mgonjwa ukimwona kashakataa uji tu, huyo hana matumaini, anakufa. Ni sawa sawa na mimi kumkosa mke wangu. Inaniuma sana ndani ya moyo. Inaniuma sana. Inaniuma sana kumkosa mke wangu. Ni sawa sawa mtoto mdogo umemkatalia kumpa ubwabwa, unamuumiza kwenye moyo. Yule ni kama ubwabwa wangu.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja Mr. Martin.
Yeah.
Unajua, yani sababu kubwa ya kufanya mimi nitoke kijiji kile kuhamia kwenye kijiji hiki ni yani kuachana na mke wangu. Unajua nilikuwa namuona hivi akipita, nikimuita mke wangu mara nikatalie. Yani inaniuma sana nikiwa namuona mke wangu hivi afu mimi sipo naye. Ndio maana unaona mpaka leo hii mimi inaniuma mpaka nimehamia huku kwa sababu ya kuachana na mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Kweche,
Naam.
huyo ni rafiki yangu.
Sawa sawa.
Kwanza ningeomba unisamehe sana mimi, kwa sababu mimi ndo chanzo cha yote wewe kutengana na mke wako kwa sababu ya ule ujinga ambao tulikuwa tunafanya.
Sawa sawa.
Na sipendi kuona katika hali hiyo ambayo uko nayo. Labda nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Bado unampenda kwa dhati mke wako?
Nampenda ni sawa, yeye ni muhimu kwenye bendi. Yeye ni drums, mimi ni solo. Bila hivyo bendi haipigi kipara.
Unamhitaji na umelavyuka?
Nalavyuka naye.
Sawa sawa. Sasa mimi ndiye ambaye nilibomoa.
Ndio.
Sawa. Na mimi naomba nichukue tena jukumu hili la kujenga tena, kuwarudisha nyinyi wawili muwe mahala pamoja.
Unazungumzia nini hapa?
Wewe ni rafiki yangu na siwezi kuongea kitu ambacho hakiko sahihi.
Sana, nitashukuru sana endapo utanisaidia Martin.
Usijali ndugu yangu.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Naomba tuwe kitu kimoja. Tusitengane. Endelea na damu. Maana huu ni mwili wangu, kunyweni wote.
Amen.
Samahani mama.
Shikamoo baba.
Kama nakufananisha
Hata mimi pia baba mfananisha.
eh? Ah! Wewe babako ni nani?
Mzee Bashe.
Bashen. Ah, alikuwa anabucha nyama eh?
Ndiyo.
Alikuwa rafiki yangu sana. Sana, yani mimi nilikuwa sinywi nyama kote na kuna mzee Bashen. Ah. Ah! Sasa uko wapi sasa?
Nimetumwa na mama dukani.
Ah, wewe hujaolewa kwani?
Ndiyo niliolewa lakini nikaja nikaachana na mwanaume, tulishindana tabia.
Sina tabia, mkiachana tabia mnaachana kwa amani. Hujapiga makofi hata kidogo. Tunakutaka tena utakuja mume wako bana. Sasa ukienda nyumbani salimia sana mama. Ambaye salimia na mzee Majuto. Eh? Asante.
Kwa shemeji, yani yote nakuelezea sio kama mimi nayaongopa. Mwenzako bado anakupenda na anahitaji kuwa na wewe. Sio, unaelewa? Naomba usahau yale ya zamani kwa sababu kipindi kile ilikuwa tu ni utani. Na ilikuwa kama sio kama eti amezamilia kufanya kile kitendo. Mimi ndo mwenye makosa. Nisamee mimi, msamee na mumeo pia. Mwenzako bado anahitaji kuwa na wewe. Si ushanielewa shemeji yangu?
Sawa shemu, nimekuelewa. Na mimi nakumbuka sana yale yaliyotokea. Niliumia sana shemeji yangu.
Mimi ndio.
Mimi sipendi kushare mapenzi.
Shemeji, mume wako anakupenda sana. Na kumaanisha kama yeye anakupenda sana, kitendo tu cha kuja kukuomba msamaha wewe. Mpaka nguo amezipiga pasi kama anaenda kanisani. Cheki jinsi alivyoulamba. Nguo imetoka mchangoni, imepindwa vizuri, ina upanga nzi atoe. Lakini Mungu anatuagiza msamee mtu 7 mara 70. Na kosa kurudia kosa si kosa. Sasa Mungu mwenyewe ikiwa anasamee, kwa nini wewe binadamu usisamee? Jitu lijambazi limekaba, limeua watu wengi, mwingine mchawi analoga, anawabadilishia watu maisha yao kutoka katika utajiri kuwarudisha kwenye umaskini, na wengine wanachuma ulete, lakini anapofika mbele za Mungu, Mungu anamsamehe pap. Sasa na wewe nakuomba umsamehe mume wako. Mume wako bado anakuhitaji. Anapata shida na anihadisia kwamba akipita barabarani eti wewe unarudi nyuma unapita huku, wewe anapita huku. Sasa yeye inamuuma sana ile, inampain killer. Kwa nini usirudie your husband to be? Mmeishi miaka mingapi?
Mpaka mje kugombana kwa kitu kidogo. Ndio maana nakwambia nisamee mimi, mimi ndo sosi ya vitu vyote. Nyinyi kutengana sasa sitaki ile roho ya kunini ya ushetani kusema kwamba mimi ndo nimetibua ndoa yenu ikanikabidhi mimi nikapata dhambi. Sasa sitaki, naomba unisamee mimi, alafu msamee na mume wako, mrudiane kama kawaida. Wenye vijibakongo sijui wenyewe wanasema waone naona waone nini eti wenye jicho baya waumbuke. Wale wenye kusema wameachana sijui nini na nini nini na nini, rudia nini alafu tuone, waumbuke. Hebu niambie kutoka katika bottom of your heart, you don't believe your boy, eti you don't believe, unampenda mumeo?
Ndio nampenda.
That is it. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Eh? Oya.
Unaniita?
Fresh. Njoo.
Boloki na kaloki, yani dunia banoki, melaki nachona,
Melaki nachona nakaloki dunia ime
kaloki na kaloki, dunia lidumnaki. Mke wangu, nakupenda sana mke wangu,
kia karu zande kamere katoro
maana maandiko yanasema mke wangu.
zurufose kia hana tum alam sadiq.
Kwa hiyo nakupenda sana mke wangu. Mke wangu, niko chini ya miguu yako, niko hapa mke wangu,
Namaste, namaste, namaste.
nakupenda, naomba unisamehe mke wangu.
Mimi nishamsamehe shemeji.
Eh?
Mimi yote nimemaliza na nimekusamehe na amesema kwamba usirudie tena kile kitendo ulichokifanya kipindi kile, na mimi nilimwambia kwamba ulikuwa ni utani tu. Nimefanikiwa kumuelewesha na ameelewa.
Asante sana mke wangu, mimi hapa sina mengi.
Ndio mimi mwenyewe sina manji.
Asante sana mke wangu, asante sana, asante sana. Namkumbuka sana mama. Martin, nakupenda sana. Namkumbuka sana baba. Mke wangu, mimi nakupenda mimi. Samahani sana.
Kama kusamehe nishasamehe mimi. Na sasa hivi kama mnavyojua mimi niko nyumbani. Naombeni tu mfuate taratibu.
Wazazi tufuate.
Ilo halina shida. Ilo halina shida. Sisi tutakuja wote wawili.
Ah, shemeji, sina muda wa kukaa sana hapa na watu.
Utarudi nyumbani.
Ila mimi mama aliniambia kama mwanamke atanisamehe basi anipige busu.
Unataka busu?
Mbona naondoka?
Usijali, mimi nipo.
Basi ni hai. Nashukuru.
Love is not end every day.
Asante sana.
Come on.
Nashukuru mama atakuona.
Shemeji,
Bila shaka.
wewe acha tu. Sio maskhara. Wajua si binadamu tukishakufa basi unaulika kule ni mwitu, lakini roho zinatembea.
Ni kweli.
Nilikuwa napita njiani, wewe acha tu. Kumuona mtu roho inipasuka. Nikageuka nikamwambia ujambo, sijambo, shikamoo, marahaba. Naambia kama nikufananisha. Wewe baba yako sio Mr. Bashe? Nikamwambia ndio. Nimeshangaa. Mtoto kama mkubwa. Ah! Sasa nikamuuliza, haya vipi mwenzangu? Mama yupo? Anambia mama yupo. Hana wewe mbona zura zura? Ah. Mimi niliachika sina nini, akanieleza habari zake. Salama lakini.
Ah, salama twashukuru shemeji. Yaani mimi nimefurahi, yani ni nzuri, ni nzuri na naona zitazidi kuendelea kuwa nzuri.
Habari za siku nyingi. Asante.
Kwa sababu nimefurahi sana ni kukuona. Manake sikutegemea kama nitakupata wapi.
Binadamu kwa binadamu wanakutana, milima ndio sikutana. Sasa siku leo mimi nimefurahi sana. Nimekumbuka mbali mimi.
Unishindi mie.
Ah! Upo kijana ulikuwa sumbua wewe. Simwambie pia ni kabla sijaona na Basha niliingia kwenye nikanyaga mimi niingia kwenye chupa nikanyaga chupa.
Au shemeji.
Mali kuangalia paka kupotea njia.
Alafu shemu na kumbukumbu wewe.
Ukanicheka mimi kwenye chupa nikasema nikakufuata nikamwambia mimi nimeolewa. Isipokuwa siku kubwa ambayo nilikumbuka mimi, siku Basha alipokuwa ananihisi na wewe kwamba mimi natembea na wewe. Zilifumuka ngumi baba kwenye kahawa.
Neno tulizidi mno vituko.
Sasa yule mwenzangu mrefu mimi mfupi. Naona anipiga so hapa kati sasa hizo down kati kwa utosi tu. Bwana huyu atanifanya utosi kama waembe wa kubonyea. Nikakimbia. Kumbe baadaye tujakuwa marafiki.
Huyu kweli binti yenu niko naye hapa, aliolewa, kaachika, tuko hapa hivyo hivyo, tuendesha maisha hivyo hivyo. Tutafanyaje sasa?
Na mimi nasema kwamba sikai hivi kwa sababu huyo akaa hivi hivi hapo mwisho atakwenda kwenye madisco na nini, atakuletea mtoto wa soko na baba hapa.
Sasa hapa kuna swala moja ambalo limejitokeza,
Naam.
lakini lilikuwa lanishinda kutatua kwa sababu sina mshauri. Ni kuhusu huyo mtalaka wake huyu. Amejitokeza sijui mwenyewe huko amekaa akafikiria nini, anataka kumrejea mkewe.
Aya.
Lakini sikuchukua maamuzi yoyote kwa ukweli, kwa sababu silikuwa sijui nifanyeje. Lakini hivyo jinsi Mungu alivyokuleta, nashukuru alhamdulillah.
Ndio.
Sijui utanishauri nini yani kuhusu swala hilo.
Mimi nitakumpa ushauri huyu kijana. Sisi binadamu hatukamilika, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Kweli.
Kugombana kwenu nyinyi sio kosa, ni vitu vya kawaida, mweza kugombana. Usije pengine kosa lako au kosa la mwenzio, lakini kitu kikubwa sana mkae muongee kwa amani ndani na upendo, yaishe. Yakishindikana unakuja kwa mamako kumweleza. Mamako anakutana na mzazi na wazazi wa mume wako, wanakaa wanamaliza. Sio toka tu, mimi sikutake. Haipendezi. Utachagua wanaume wangapi? Mwisho wake hapa atakuwa wewe, atakuwa wewe, atakuwa hapa, atakuwa na watoto, kila mtu na babake hapa.
Baki ya hivyo shemeji, mambo ya vijijini kama unavyojua na maradhi pia. Wekao.
Be mama.
Mkikorofishana huko na mumeo sio moja kwa moja kukimbilia kwangu mimi. Na kuomba babako yule pale kuanzia leo shemeji.
Naam.
Mimi hilo swala hilo uliloongea kwamba sijui akigombana huko moja kwa moja aje kwangu, mimi hata sijalipenda. Huyu mtoto ni mtoto wako kuanzia sasa hivi. Yaani nakukabidhi.
Asante.
Matatizo yanatokea kwa mumewe, basi moja kwa moja aje kwako wewe.
Sawa.
Sio akitoka huko kurupu aje huko. Haya matatizo yanatokea juzi. Wenyewe huko wamekurupushana huko wakakurupushana huko kufukuzana wenyewe, nikamwona tu bibi anarudi. Lakini kuanzia sasa hivi matatizo yote kwa babako, shemeji mwanao. Mimi basi niletee kabisa, siyataki.
Umenipa heshima kubwa sana leo kutoka kama mimi kama Bashen namba 2.
Kao.
Be mama.
Naomba kumtengenezea babako chakula.
Mmeshiba jamani.
Hamna shemu, usema kidogo.
Ah, hapana bwana.
Hamna. Japo kidogo tuache riziki yetu.
Haya. Alafu swala mzungumza zuri. Lakini hasa kama na mimi pia ningefanya nini? Ningefanya kama nini? Makasema ningerithi. Nikawa Bashen namba 2. Bashen namba 2 nikakaje watu kabla ya mtoto.
Hujachelewa lakini shemeji.
Nakutania wewe na wewe.
Nimefurahishwa sana sisi wanne kukutana tena hivi. Najua tulikopo na tofauti zetu.
Naam.
Lakini leo tupo tena hivi. Mke wangu, unakumbuka kwamba shemeji pamoja na bwana Mkweche walikuwa wametengana.
Ndio nakumbuka.
Lakini kwa sababu ya urafiki wetu na tulimisiana, ikaona si vyema kutengana kwao, kwa sababu mimi pia ilikuwa ni chanzo. Nikaamua kumsaidia. Nimemsaidia kumrudisha shemeji na kweli shemeji amerudi.
Sawa sawa.
Sasa hivi tumekuwa kitu kimoja na ni furaha sana kwangu kuwaona tena nyinyi mkiwa wawili hivi.
Tunashukuru.
Labda nichukue nafasi hii kusema kwamba tusahau yote yale yaliyopita. Tuwe watu wapya sasa, watu wa kusaidiana. Nikiwa na tatizo mimi atanisaidia bwana Mkweche, ukiwa na tatizo bwana Mkweche utanisaidia mimi.
Sawa sawa.
Tuwe watu Wa ukaribu, kwa sababu sisi sote ni majirani na siku zote ugomvi yupo. Ndio kuna ndo maisha.
Sawa sawa.
Labda sijui bwana Mkweche unasemaje kwa hili?
Labda mimi niseme nashukuru kwa hili. Naam. Watoto wa mjini wenyewe wamezoea kusema siku zote maskini hana mpambe hapa.
Ndio.
Na vile vile mzungu hawezi kuoga kwenye ndoo hata siku moja.
Kwenye swimming pool.
Kwenye swimming pool. Yeye huzoea kuoga kwenye swimming pool. Na vile vile kuna mimi nasema kama mke wangu tumepatana, hili ni jambo la kushukuru.
Ndio.
Labda nikumbushe kidogo hapa kwenye maandiko. Kuna nyimbo fulani hapa inatukumbusha, inasema kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msame. Ni maneno ya maandiko.
Sasa hapo unanikumbusha kwenye nyimbo ya dunia pia. Wanasema nani nini hiyo wana. Sisi sote ni majirani, haina maana, oh, haina maana kugombana.
Oh, now mimi ni hayo tu.
Sasa hivi kama hivi.
Sawa sawa.
Sawa, nimefurahia na hili swala kwa sababu ni la heri. Ila urafiki wenu nyinyi una matatizo. Matatizo yenyewe swala la utani. Utani umesababisha hasara ya vitu vingi, wewe kuachana na mkeo na baadhi ya shoti ya vitu vingi. Sasa mimi ninasemaje, kama mnarudiana swala la urafiki wenu ni heri na sio urafiki tena kwa sasa ni udugu kabisa.
Sawa.
Swala la utani mliache, kwa sababu mkiendelea na utani utakuja kuleta shoti ambazo ni kubwa zaidi ya zilizopita. Kwa swala la utani liachwe.
Na mimi nikija kusikia tu naendelea huu utani narudi kwetu.
Hata mimi hivyo hivyo.
Hiyo haina shida. Haina. Hilo haliwezi kutokea na tunahakikisha utani sisi.
Sasa hivi utani hamna.
Utani hakuna.
Sasa hivi utani hakuna kabisa, tunaufuta.
Tupo pamoja sana.
Tushazaliwa watu wapya, tumeokoka.
Sasa finali hairudii mimi.
Tuufute kabisa utani. Tuufute utani.
Baba hakuna kabisa na nini.
Utani hakuna utani tena. Hakuna utani tena.
Yaani hapa tupo kitu kimoja na mshikamano. Udumishwe. Sasa.
Tukiishi hivi kwa upendo na amani ndio tutaenda vizuri kabisa.
Tumeagizwa hata sisi ni upendo.
Yale masuala utani utani yale siku moja tutakuja kuuana.
Yaani nikisikia tu mimi utani tu naenda kwetu.
Alafu utamwambia mwenzako utani. Itakuwa sio kitu kizuri. Alafu kuna kitu kimoja nimekumbuka. Unajua sasa hivi tumeongezeka kidogo.
Ha? Mnataka kuniambia mna mtoto nyinyi?
Pili. Hebu njoo mara moja. Lazima tutambuane wote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Sio tu ukija umjue mama mapilika na mipilika.
Na mwezi mkachangiana sabuni hata siku moja.
Unatakiwa uje. Kweli kweli. Pili, hawa ni ndugu zangu hao.
Sawa sawa.
Huyu bwana Mkweche na huyu ni mke wake.
Naam.
Wasalimie.
Marhaba, jambo eh?
Mwanangu, unavoniita mimi baba, sawa? Na huyu pia umwite baba kama unavyoniita mimi.
Naam.
Unavyomwita huyu mama pia na yule umwite mama hivyo hivyo. Sisi ni marafiki wa siku nyingi sana. Na ndio maana nikaona sio vizuri wewe uko ndani, lazima nije kukutambulisha ili wakuelewe. Unaelewa vizuri? Bwana Mkweche, sasa nirudi kwako pamoja na shemeji. Huyu ni mwanangu, sio wa kumzaa mimi, ila ni mtoto wa kakaangu.
Ah, sawa sawa.
Huyo kakaangu ni marehemu. Yeye alikopa anarusha ndege hizi za kupaa hizi za vita.
Za kupaa.
Sasa yeye alikopa ameingia jeshini kule, amesomea somea miezi michache za kurusha rusha ndege. Baada alivyofaulu tu arudi nyumbani kurest kupumzika kule, kuna vita sijui nchi gani huko, akabidi wamchukue. Yaani ilikuwa kama bahati mbaya, anaenda tu huko, kwani bomu la kwanza kurushwa na wale maadui lilikuwa kwake yeye.
Aya, ana bahati mbaya sana tunaweza tukasema.
Yaani ilikuwa ni bahati mbaya sana.
Alazwe pema.
Rest in peace, yeah. Kwa hiyo huyu ndo mwanae sasa.
Sawa sawa.
Kwa lile jukumu lote la kumlea nimelichukua mimi. Unaona zile shughuli zangu ninavyojishughulisha shughulisha, huyu anasoma mikoani huko.
Ah, bado yuko shule huyu.
Bado yupo shule.
Ah, Mungu amsaidie huyu.
Sasa kule kwa analipia lipia, sasa hivi ashamaliza tayari form 4. Kwa amerudi nyumbani hapa anapumzika, anasubiri majibu yake.
Ah.
Majibu atakapotoka vizuri ataendelea, kwa sababu namwamini ana akili sana.
Jitahidi.
Ushaelewa eh?
Sawa sawa.
Sasa jukumu lingine la kumlinda sio nimlinde mimi tu peke yangu hapa kijijini, kwa sababu vijana hapa nawajua ni waharibifu sana.
Ah. Ah, kweli kweli.
Wakiona kitu kizuri wanataka kukiharibu haribu. Wakiona gari la watu limepeka wanalitoa tairi.
Mm.
Ushaelewa vizuri, mradi tu libaki na tairi moja.
Mm. Mm.
Sasa ili swala la kumlinda pia nawe nakukabidhi.
Ah.
Ukimuona huyu amesimama na kijana yoyote, kuna tofauti yoyote pale, tandika bakola.
Mm. Labda nikukuhakikishie na kukutoa hofu kwenye hili, huyu kwetu ni soda huyu na sisi ni opener.
Mimi ni Miki Soda.
Sawa sawa na wewe Waswahili wanasema kuwa jela hakuna disco. Huyu hawezi kutushinda sisi, tutamlea wenyewe. Ili nikutoe hofu.
Haya, nashukuru kwa utambulisho mwanangu. Nenda ndani.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. Unipigie pasi zile nguo.
Haya.
Naam bwana.
Labda nirudi tena kwenye kilinge hichi.
Sawa sawa.
Mimi leo natoa ofa.
Ehe.
Nimefurahi sana sisi leo kukutana tena. Kwa hiyo mama, yule jogoo mwekundu utachinja.
Au si?
Nitakuchinjia mimi leo, utabidi upike yule jogoo.
Sawa sawa.
Alafu utachota mchele kidogo kama kilo 2 hivi, pika pilau. Leo beche cha mchana na cha usiku.
Cha mchana.
Lakini tukishapiga cha mchana hapa inabidi tuende bichi kule.
Tukaogelee.
Tukafundishane kuogelea. Mimi kuogelea kidogo.
Karibu baba.
Asante sana mamangu, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru. Labda mama, ningeweza kusema kuwa nashukuru kwa hili.
Ndio.
Labda nikuondoe shaka hapa kuwa mimi sasa hivi kwenye ndoa yetu na mwenzangu hapo tunaishi vizuri kabisa. Wala hakuna tabu, hakuna matatizo tena, kwa sababu watu wanakuambia siku zote kuwa donda la kichwa mama, basi mkaguzi ni mkono hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nasema na sisi matatizo yetu haya madogo madogo na nini huwa tunajaribu kutatua sisi wenyewe, kwa sababu hata vikombe kabatini huwa vinagongana.
Ni kweli baba.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo ndo hivyo, ni kuondoe shaka, huwa tunaishi vizuri, hakuna tatizo lolote. Kama kuna tabu, basi nadhani lingekuwa lishafika tatizo.
Mi baba nashukuru, naendelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Nashukuru Mungu kusema kweli.
Nashukuru sana.
Lakini nimefurahi sana kwa sababu kwa siku ya leo sijategemea kabisa kama naweza kuyapata maneno kama hayo kutoka kinywani mwako.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Yaani nimeshukuru sana baba. Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa subra na amani katika ndoa yenu.
Inshallah. Amin.
Amin.
Awaondolee jicho la husda, awaondolee kila baya usoni kwenu.
Amin.
Amin.
Awaondoshee husda Mwenyezi Mungu ili ndoa yenu izidi kuendelea na izidi yani kunawiri, na mimi mwenyewe nizidi kuwa na furaha.
Amin. Amin.
Maana hiyo furaha niliyokuwa nayo baba leo hata sipati hata kukuambia, sijui ni furaha ya aina gani, hata sielewi kama.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Mimi nasema kwa neema zake Mwenyezi Mungu nadhani litafanikiwa ili inshallah Mwenyezi Mungu ataleta neema zake.
Inshallah.
Labda mwenzangu Kau hapa.
Ma, nashukuru sana kwa ushauri wako na baba na ufanyia kazi.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo mwanangu. Ndoa si lele mama mwanangu. Ndoa ni kitu kimoja kizito sana, yani kinahitaji uvumilivu na ustamilivu. Sawa?
Sawa mama.
Sio kila siku purukuchu purukuchu kwa mama, purukuchu kwa mama, hapana, haiwezekani. Ndio maana watu wanaishi miaka 20, miaka 40, wengine hutokea mpaka kuzikana kama mimi na babako tulivyozikana. Yote ni ustamilivu. Kwa hiyo mwanangu, stahamili, ndoa zina mambo, kwenye majumba kuna mengi, ndio maana akaitwa majumba na akajificha mwanangu.
Sasa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa? Uishi na mumeo vizuri. Sio kila wakati husda, mnatia nuksi, hata baraka pia ndani ya nyumba zinaondoka baba.
Labda mama, kwa kuongezea juu ya hili, wahenga huwa wanakwambia hapa kunyoa kipara sio ndio unaweza ukasababisha sabuni isiishe. Kasi iko pale pale kwa sabuni kuisha. Mimi nadhani mama tumekuwa kuhakikishia kuwa tutaishi salama, hakuna hofu yoyote.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nasema nashukuru kwa hili, na mimi sio mkaaji sana, nimemleta mwenzangu kwa sababu alikuwa anasema namna mama hivi kidogo na nini. Nikasema nimlete hapa.
Huyu kwa kudeka utamuweza huyu.
Ana matata sana huyu.
Baba, asante.
Haya, ngoja mimi kuna shughuli shughuli kidogo nikamalizia hapa, basi Mungu akipenda inshallah tutaonana tena.
Baba ondoka na njaa yako. Sasa tu nani kidogo hapa tutengeneze mambo kidogo.
Ah, hapana, usijali. Mimi nadhani siku yoyote nitakuja mama, nitashinda hapa, nitakaa hapa. Utafurahi mwenyewe.
Nitashukuru sana.
Ah, inshallah kuna kamzigo kidogo atakupatia huyu.
Karibu baba. Aya, asante sana baba.
Ah, nashukuru kwa hili mama.
Aya, asante.
Ah, asante sana mama.
Karibu baba, eh?
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Wewe naye. Wala siku hizi sitaki unikumbuke namna hiyo. Kama tulia kwa mumeo. Sitaki.
Kodi huko.
Karibu shem.
Leo umenitegesha kiti kabisa.
Hapana, palikuwa na mgeni.
Ah, kweli naona moto.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Shikamoo shemeji.
Kila siku nakwambia napakazia. Kwani unifanya nini mimi wewe? Wanionea wewe mtoto. Watu wanisifia sasa mtaani kwamba afadhali umemchukua yule mama, umemenzi rafiki yako, umependezana wote vibonge na nini.
Na unavyopenda sifa shemeji yangu wewe.
Msimkie niambia tu subhanahu khairi, akheri, salamu alaykum wa alaykum salam.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Hiyo stuli iliyokaa hapo ni huyo mkweo.
Alikuja leo?
Nafikiri wewe ulikuwa umefika hapo nyuma na yeye anaishia hapo.
Mlikuwa namna kumuona? Ni maana bwana watu namna bwana akayo kupindwa pindwa na mateke njiani.
Kaja nashukuru, kaja nipa faraja na maendeleo ya ndoa yao. Wanaendelea vizuri, yani amani tu sasa hivi.
Sasa tumuulize maka yule Tyson yule. Mara tata mara kichwa. Yengo basi kwanza leo ni ndani mwangu leo. Nakutania.
Wanatana vipi utani utani ya kwa kweli?
Haya. Haya. Mimi kuja kuamkia.
I miss you. I miss you. Shemeji. Shemeji.
Wewe.
Bwana Mkwache.
Hey.
Ah.
Niambie ndugu yangu.
Swaiba limekuja.
Leta habari.
Ah, safi safi kabisa.
Wewe kumbe ndo ulikuwa unaniita.
Mimi ndo naita.
Ah, unajua nilikuwa naisikia sauti yako. Lakini sasa nilikuwa narekebisha sauti yangu ya radio. Sasa wakati nawe sauti yako inaingiliana nikajua station mbili zimeingiliana. Sasa kila nikijitahidi naona mbona haikai sawa. Sasa ulivyosema lile neno shemeji nikajua naitwa.
Ni mimi ambaye nilikuwa nakuita bwana.
Ndio bwana. Nipe kaifa bwana.
Shemeji yu wapi?
Shemeji yako bwana hapa ametoka kidogo, ameelekea. Nilimwacha nje hapa akasema ataelekea sokoni hapa next time. Naona nimetoka simkute hapa, basi atakuwa ameelekea huko.
Ah, sawa sawa. Yule wewe unamuita mke wako sio shemeji. Sasa unaona unamuitaje shemeji?
Ah, nipe kaifa.
Sawa, sasa imekuwa heri kidogo kumkuta shemeji hayupo. Unajua kuna jambo fulani hivi kidogo nataka nikutaarifu. Jana usiku nimelala.
Wewe.
Koloma. Sasa kuna ndoto ikaja. Mota ndoto, kuna sehemu kuna kashoti shoti hivi cha umeme. Sasa nikakuita wewe pale, nikakwambia shika hapa. Sijakwambia lakini kama kuna shoti, wewe ukajitela ukashika. Sasa baada ya kushika ukapigwa shoti pale. Pa, pa.
Sasa wewe kwa nini usiwahi TANESCO muda huo?
Ah, ni wewe tena siku nini wakati mimi nakufanyia makusudi?
Ah.
Umedondoka pale umekuwa mweusi ti. Kama fungo. Sasa unatoka moshi hivi mimi nacheka.
Du.
Nacheka vibaya sana.
Unatoka Moshi.
Wewe unaniambia hivi, kwa nini umenifanyia hivi? Huku moshi unatoka hapa kwenye pembezoni ya mdomo hapa.
Na mimi sijawahi kufika Moshi, nimefika Arusha tu.
Sasa wakati uko chini unafanya hivi kwa nini? Kwa nikwambia ni utani huo. Umecheka alafu ukafa. Mimi acha nicheke unaambia ulipokufa.
Nimekufa kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ah.
Nini kasema hii si utani ndio safi sasa.
Sasa hapa kuna jambo moja hapa. Na mimi kuna wazo. Unajua nimefurahi sana. Na wewe nadhani unalenga utani. Si ndio? Mimi na wewe.
Baba nimemisi sana.
Ah.
Yaani kiukweli tangu nikuone siku ile First Ladies Day na kuona nikasema kabisa yani da, yani sijui nianzishe hapa hapa, lakini sasa unajua na mambo yenyewe yalivyotokea tokea nikaona gozi kukwambia. Ila kiukweli nimemisi sana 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 utani.
Ah.
Yaani kama kuna kitu na kikosa katika mwili wangu na kondra na nyorodoka na baki mwembamba kama chelewa.
Ngoja labda nikwambie kitu bwana Martin. Unajua mimi hata mimi utani nimeumisi sana. Unajua kuna kipindi kile mimi naenda chooni mara mbili, mara tatu, eh? Lakini tangia utani tumeacha.
Sipati choo siku hizi, lakini ulivyoniambia tu ushanisisimua. Vishatibuka sasa. Umeshaelewa? Kwa hiyo umenigusa sana.
Nimekugusa leo.
Ume?
Sawa sawa, na mimi nakubali nimekugusa.
Sawa, lakini umenigusa.
Sasa hapo unaonaje tuurudishe utani?
Yes. Leta utani.
Ya! Lete utani.
Kwa hiyo poa.
Ya, tunajipanga
Sasa tunafanyaje na wale wamesema hawataki utani?
sasa. Hapa siri.
Ah, siri.
Iwe siri ya watu hawa.
Wawili.
Wose wataki utani. Na sisi tunahitaji utani. Basi tunafanya siri sisi wawili. Alafu kitu kimoja, sisi ni wanaume.
Mashababu.
Wao ni wanawake.
Ndio.
Wao kutusikiliza sisi.
Mwanaume.
Lakini sasa kwa sababu sisi hawataki kutusikiliza wanaume, utani wao hawataki na sisi utani tunataka. Sisi tunauendeleza kisirisiri na huu ni utani.
Sawa sawa. Na utani unaleta uchangamfu, na utani umeanza enzi na enzi.
Makabila yote yana matani. Kabila hili namtania huyu na mtu huyu anamtania huyu. Hiyo ni jadi, utani ni jadi.
Umeona? Basi haina shida. Mimi nadhani hili limepita.
Sawa? Haina shida. Basi mimi naelekea zangu sokoni pale napeleka matikiti.
Ah, mzigo wako ushatoka tayari.
Nishatoa, nimevuna juzi maji jana.
Basi labda nikusindikize.
Haya, haina
Lakini siku nyingine ungekuwa labda huko Dar es Salaam, ungekuwa unawatisha wenye magari.
shida. Kwa nini?
Unaweza akasema huyu ni trafiki huyu. Si umevaa full hivi.
Sasa.
Au ndo umeanza hapa utani tu.
Unaona unaanza kumtania.
Hapa hapa.
Sawa.
Nzuri mama, mbona ghafla?
Yaani wewe acha tu mwenzangu. Unakumbuka siku tulipokaa pale na wanaume zetu?
Nakumbuka ndio.
Walisema masuala ya utani.
Basi
Sasa leo asubuhi kwa masikio yangu nimewasikia wanasema wanarudia tena masuala ya utani.
una hakika unayoongea?
Nimewasikia kwa masikio yangu.
Ehe.
Sasa mimi mwenzangu nikiona utani unaendelea tena, msimamo wangu uko pale pale, narudi kwetu.
Mimi mwenyewe niko pamoja na wewe. Kwa sababu swala la utani tulilikataa na wao wenyewe wakahakikisha kwamba utani basi. Sasa hivi tena unaniambia kwamba umewasikia wanaongea swala la utani wanaendelea. Mimi mwenyewe naungana na wewe.
Hilo sawa kabisa ndugu yangu. Sasa mimi sio mkaaji, nimetoroka huko nyumbani, sasa nataka nirudi.
Haya mama, mimi sikusindikizi, nina kazi. Ngoja nimuite mwanao Pili akusindikize. Pili! Pili mama. Ndio mwana. Msindikize.
Shikamoo. Marahaba, ujambo Pili mwanangu? Jambo.
Sikia mama, msindikize mamako.
Sawa. Aya, shoga yangu.
Haya mama, baadaye.
Aya.
Ah! Kama kweli wanataka kurudisha utani wao, mimi siwezi kukubaliana na hili swala, nalichunguza. Nikipata uhakika nitajua mimi nifanyeje.
Yaani huwezi amini pale leo mimi ndo nimeuza kushinda watu wote.
Acha bwana. Ah, we mganga wako mkali bwana.
Mshindi jibwa la polisi wewe.
Umeona?
Ng'ang'a.
Sasa kwa hiyo unasemaje sasa?
Sasa kwa maana hiyo basi leo nina furaha baada ya kukubali kwamba tumemisi kidogo utani. Kwa kwenda kukaa sehemu hivyo tuna refresh mind, tuna refresh maharage pamoja na mpunga. Tupige pige mtungi pale, lakini hakuna kuaga mke wako wala mimi hamna kumwaga mke wangu.
Ila sasa kuna jambo moja. Najua kama leo weekend, lakini mimi pesa sina sasa.
Ndio. Sasa la pesa mimi nimekwambia nimeuza matreni haya matatu.
Treni?
Eti matreni. Mikokoteni. Mida hii twende.
Tukapige pombe. Wewe ni rafiki wa ukweli.
Mimi ni rafiki yako wewe bwana. Twende. Twende baya hapo.
Yapo kati.
Mke wangu mzuri kama mwarobaini. Umenipikia chakula gani kizuri ambacho mimi wako ni kila nalizika?
Umeelewa?
Sila leo niko fiti, sema nimeonja. Nimekunywa bia chache sana, 20 tu. Basi.
Hivi unalewaje jua kali kama hili mume wangu?
Ukisema jua kali Kenya ndo wanajua vizuri jua kali manake nini. Ila kwa sababu kesho Jumatatu na mimi natakiwa niingie shambani kwa ajili ya kwenda kuuza matikiti. Sitaki kuzungumza na watu karibu tunarushana vijemsi na hangover ambayo iko katika mdomo wangu. Kwa hiyo nikaamua ninywe asubuhi ili nirudi mchana nilale, kesho asubuhi nikaamka niko fiti kalikiti, naingia katika kuzungusha matikiti.
Sasa tuachane na hayo. Mmerudia swala la utani wewe na huyo mwenzio?
Ha! Nani kasema utani umerudi utani?
Mmerudia swala la utani wewe na huyo mwenzio?
Wewe, mimi sijazungumza na mtu yote utani, wala sijarudisha utani katika utani na utani na utani wa mtu. Katika nchi ya hii ya utani sijautanika. Binadamu.
Sawa. Sasa nakwambiaje? Umesikia? Swala hili nishalipata.
Nakusikiza.
Naendelea kulichunguza. Nitapogundua kama wewe na mwenzio mmerudia swala la utani, mimi nitajua nitafanya nini. Silimkuta mwenzio? Silimkuta mwenzio? Sasa hivi itakukuta wewe.
Galika.
Umesikia?
Wewe wasikiza maana tatizo. Mkango mzapo tusikizane kwanza. Wewe sina kuita hapo. Wewe kwambia utani tumerudi utani nani sasa? Utani mimi nitarudiana utani vipi sasa na tena? Ukweli utani tumerudiana. Nani alosema kwamba sisi tumerudiana utani na sisi hatujawahi kurudiana utani? Siri zote nakopo siri watu wawili. Na wenyewe wanasema katika dunia hii hakuna siri ya watu wawili, siri ya mtu mmoja. Tulikopo sasa sisi wawili, siri imevunjika. Alonda kusema nani? Utani umerudi vipi? Na utani mia sasa ndo kama bomu nishalitengeneza. Bado kulipuka, yani hapo nimeondoka huko utajua na wenyewe. Wewe mke wangu. Itarudi. Wewe mama. Wewe utani. Eti utani. Mke wangu. Hivi.
Naona shemu upo hapo.
Ndio, vipi shemeji, mbona hivyo?
Ndio zetu tu wanaume. Sawa sawa. Unajua shemeji, kuna jambo moja. Unajua kuna vitu ujue, mazoezi muhimu sana. Ya, mazoezi kwa mwanadamu yoyote unatakiwa uwe physical. Kila wakati uko physical kila wakati. Unajua mimi Martin ananishangaza sana. Unajua ujue kwa nini binadamu wa sasa tunakuwa vifupi, vijeba, hatupendi mazoezi. It's not physical. Right? It's not physical. Sasa bwana wako anakuwa mfupi hapa na nini ni kijeba kwa sababu afanye mazoezi. Si kwa mibonge amejitu. Mazoezi, kuwa na mazoezi mwanaume. Sasa Martin afanye mazoezi. It's not fair.
Sawa sawa.
Mazoezi muhimu sana. Kuwa na mazoezi muhimu sana. Kuwa unapasha mazoezi. Bwana. Pasha mazoezi. Na nini? Unakuwa physical kidogo. Sawa sawa. Yupo bwana lakini.
Yupo ndani nikuitie.
Haikiwezekana. Sawa.
Mme wangu.
Sawa, mazoezi.
Mme wangu.
Abe.
Mwenzio anakuita.
Bwana Mkweche.
Fresh.
Mke wangu vipi, kuna taarifa yoyote new generation mpya?
Kipi hamna?
Hamna eh? Sasa
Ila mimi nimemind sana.
umemind nini bwana Mkweche?
Wewe timu hataki kufanya mazoezi, sio vyema. Ondoa mafuta.
Mkweche mazulia.
Usipende kuniita mazoea, manyoya na mimi binadamu nimeumbwa.
Njoo njoo.
Au sio? Unajua mimi binadamu, manyoya kitu gani?
Utadondosha ukuta.
Hii ni nyasi, sio ukuta.
Njoo, nyasi zichome uone kama zitawaka.
Hizo nisichome na nini?
Ndio. Na spoko.
Na kweli na spoko haziwezi kuwaka, labda na nini? Sasa
Sasa umemwambia kitu chochote mke wangu kuhusiana na swala zima la utani?
mimi sijaongea chochote.
Ndio.
Umeona?
Sawa.
Lakini mimi imeniuma sana jinsi ulivyoniacha pale. Mimi wamenichukulia kimeo changu, nitachati vipi?
Ah, umekuchukulia simu.
Wamenichukulia simu mwanangu.
Sasa unajua yani pale ndio ulipokuwa kama utani umeanza.
Umeanzisha utani.
Unasema
Umeanzisha utani.
utani yani fresh.
Mimi imeniuma sana.
Wewe kausha, wewe eliza kodi.
Haina shida.
Au kwa sababu nimekupatia, nimekupiga fantastic.
Sawa sawa, si umeanzisha? Si unaweza?
Aka kawaida.
Kwa hiyo umerudi utani.
Ah, fresh tu.
Au sio?
Kama kawaida.
Haina shida, tutaonana tu.
Baba t-shirt una, ndala una, simu una.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni utani tu.
Yaani nilikuwa na kutiming nikajikuta kama nimekupata.
Haina shida.
Ushaelewa?
Lakini mimi imeniuma, alafu mimi nitajua mimi nifanye nini.
Ah, palida ila no.
Lakini utani huu ungesema tunaanza utani, wewe umeanzisha tu utani.
Sasa wewe nitakwambiaje? Bali nikikwambia si utajipanga?
Sisi tuna
Lazima useme kwamba mimi mazoezi sasa hivi siwezi kufanya, jua kali.
sawa.
Vipi jamani, kuna tatizo?
Usalama upo. Huyu bwana ananiambia hivi, tuingie mazoezini sasa hivi. Nikamwambiaje mimi sina tatizo langu ile la kuumwa uti wa mgongo. Ndio nilikuwa namwambia siwezi kuingia mazoezini. Alafu amenishtusha.
Lakini shemeji, kama ni vizuri sometime kwa sababu jua hili kali ni jua la vitamini B.
Kama hilo tu basi. Shemeji, nipo ndani.
Haina shida shemeji yangu.
Ah, mke wangu. Uweze nifanyisha mazoezi kipanda uso kikipanda juani.
Ila nimeumia sana.
Pole.
Tutajua jinsi ya kufanya.
Pole bwana.
Cheka tu. Hata Bwana mwenyewe sema anayecheka sasa hivi atalia baadaye. Maneno ya kitabu soma kitabu.
Na miguu hiyo kama mijiti, kama mijiti, peku peku pekua.
Siuta.
Baba, huo ndio utaa huo. Ndio utani huo. Huo ndio utaa huo.
Hata kunguru anakula nyama lakini baadaye anatoa nyama.
Utaila. Utaila kufanyishana mazoezi na jua kali.
Mume wangu.
Hey.
Wewe mbona uko hivyo?
Poa.
Una nini?
Haina shida. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Imesema kuna jambo moja. Unajua mazoezi watu wanashindwa kuzingatia, mke wangu. Lakini mazoezi muhimu.
Hivi wewe mazoezi gani ya kufanya jua kali lote hili? Na huku umelewa. Ushaona mtu analewa kwa anafanya mazoezi?
Ndio nakwambia tusameane. Hujui samani, hujui wewe maanake nini?
Nguo na viatu viko wapi?
Nguo unajua nataka kama kuhamasisha kijiji chetu. Na ndio maana umeona niko hivi nini, lakini safi. Tunajiandaa na mwenge, ndio maana kidogo mara tunaenda tunapasha pasha kidogo. Nimemshauri mpaka Martin. Kaambia Martin, unakuwa mfupi kwa sababu ufanye mazoezi, lakini wewe jivunie una mume wako mrefu. Sawa sawa. Sawa.
Yaani safi sana ndio hivi, shati hujui lilipo, viatu viko wapi? Yaani upo upo tu uelekeleweki.
Usinipige, naomba. Naomba usinipige mke wangu. Eh? Usinipige. Niko chini ya miguu yako. Kama kusamehe basi, samehe, basi haina shida.
Ah basi sogelea huko, nimekwambia kaa uko mbali na mimi huko.
Naomba usamehe, usinipige. Nimelewa kweli lakini tusameheane. Ndio dunia ilivyo. Unanielewa mke wangu sijui. Mimi naomba unisamehe. Na mimi kweli nimekosea na leo nimekunywa sana. Lakini tusamehe mke wangu, tugange na kuja. Mimi niko huko ndani lakini tusameheane. Sameheane please. Please. Wewe ni science. Sawa, tusameheane kwa kweli. Please. Naomba tusameheane. Oi. Njenjo.
Mume wangu kawaje? Au kaanza kuchanganyikiwa sasa hivi huyu?
Ah. Mwanangu huyo. Mama, jambo eh. Naona upo katika kupita pita kidogo. Sawa, lakini mzima wewe. Eh? Nashukuru sana. Sawa, nakupenda sana mwanangu, wewe mkarimu wewe. Haya, haina shida, mimi naelekea hivi, lakini baadaye nitakuja kuwasalimia salimia, eh?
Ah, sawa baba.
Ah, nashukuru sana Pili.
Haya.
Ah, Pili, samahani kidogo nakuomba mwanangu. Ah, mwanangu, kuna jambo moja hivi linanisikitisha sana.
Jambo gani?
Ah, hivi unavyozani wewe baba yako Martini anakupenda?
Babangu mimi ananipenda sana.
Sio kweli, sio kweli. Nimesikia wewe si ndio unasubiria majibu haya ya nini mambo ya form 4 ili uendelee na shule.
Ndio mimi nasubiri majibu.
Na unaonekana unapenda sana shule.
Yeah.
Lakini mbona Martini huyu unavyoongea na wewe unavyoongea na wewe na yeye mbona anaongea tofauti kabisa kuhusu na swala hili la elimu?
Kwa nini?
Mimi anasema huyu msichana mwenyewe anajua mimi nimemleta hapa nyumbani, anajua anakuja kusoma, kumbe hajui tekniki zake yeye ni kukufanya wewe uwe mfanyakazi.
Mimi niwe mfanyakazi.
Uwe mfanyakazi wa ndani. Na anasema kwa taarifa yake atazeekea hapa hapa huyu mpaka mvi zinamtoka, atakuwa hapa nyumbani. Da!
Kwa hiyo mama ndo anayemsababisha baba mimi asinisomeshe.
Ndio. Jamani, hili swala linanisikitisha sana kwa kweli, linauma. Na huyu Martini kwa taarifa tu kwa yeye alikuwa sio hivi roho yake, lakini mke wake sana sana ndio anamfanya wewe akuchukie. Na mke wake mimi nishe kumpeleka kwa mganga wa kienyeji amlishe limbwata tini. Na ndio maana unaona tini kaekwa hapa. Usomi wewe. Lakini mimi nafikiria jambo moja, mimi nahitaji nikusaidie wewe. Sijui uko tayari?
Yaani baba, mimi kuhusu swala la elimu niko tayari kabisa.
Nimefurahi sana Pili. Mimi niko tayari kukusaidia na usihofu juu ya hili. Sawa bwana, labda kwa kukuhakikishia jambo moja hivi. Eh? Hem, kamata hii. Ah, chukua. Eh? Pili, usijali, usijali mwanangu. Kwa hiyo wewe kuna vitu vidogo vidogo mimi nitakuwa narekebisha. Sawa bwana, kwa sababu wenyewe wanakwambia wahenga, hata uwe na nguvu vipi, Huwezi kutandika mkeka peke yako, lazima utaomba msaada nini mweke mkeka sawa. Kwa hiyo kuna jambo moja hapa mimi ningependa nikusaidie juu ya hili. Nataka nikuulize, kesho kutwa wewe labda una kazi yoyote nyumbani au una shughuli yoyote yoyote hivi?
Sina kazi.
Ah, basi mimi nataka nikutoe hivi. Na utapata zaidi ya hiyo ulioiona hiyo, utapata tu. Ili wewe. Au unasemaje wewe?
Sawa baba.
Ila kesho kutwa, nasisitiza kesho kutwa, sawa?
Sawa.
Utafaidi matunda.
Sawa.
Napenda iwe siri. Siri. Ah, mwanangu.
Haya. Yaani kama kweli huyu mama ndo amefanya hivi, watanikoma.
Wewe Simba! Kamata!
Nimeumia sana. Umeniumiza sana.
Utani tu.
Utani au sio? Umeniumiza sana misuli yangu ya mikono, imevuta sana misuli.
Sikupi pole kwa sababu nakutania.
Kweli ni utani.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja na jambo moja.
Eh? Umemwacha?
Nani?
So umesema umekuja na jambo moja.
Ah, sina maana hiyo.
Ah.
Jana umekosea sana.
Kosa langu kosa gani?
Utani ni wa kwangu mimi na wewe.
Sawa sawa.
Sasa mimi nimeuanzisha jana, sasa wewe baada ya kukaa na siri katika iwahati unakuja moja kwa moja kwenye familia.
Ah, sasa wewe hapa umeshindwa kuelewa. Na jana mimi nilichokifanya kama nimefanya surprise. Na ndio maana jana nilivyokuja, kwanza elewa tulikuwa watu wawili. Nilikuwa mimi na vile vile nilikuwa na pombe. Sasa iweje unakuja unalaumu? Mlaumu pombe.
Mimi sijaelewa. Mbona mimi sijafika pale kaza kumwambia mke wangu ati kwamba bwana sisi utani tumeshauanzisha. Na ili hali wewe tulikaa kikao pamoja na familia nzima pale, mke wako wewe, my wife to be wako na my wife to be wangu mimi. Tukakubaliana kabisa kwamba utani basi. Shaelewa vizuri? Mimi na wewe tumeuanzisha siri yetu mimi na wewe. Wale wakijua ndoa zinaachika, kwa hiyo nataka ndoa ziachike.
Ah, ngoja nikwambie jambo moja. Na ndivyo ilivyo siku zote. Wewe kama binadamu ukila kaukau, huwezi ukafanya siri. Lazima jirani yako atajua wewe utafunaji wako. Kaukau unajua sauti yako ya uliaji. Sasa na mimi nilichokifanya pale, sasa hivi utani hakuna cha siri, tufanye utani. Na mimi nilichofanya pale kwenye familia jana ni kama utani ule.
Usirudie tena.
Na wewe ulivyonisukuma hapa umeniangusha utani.
Ila nimekupatia sana jana.
Yale ya jana naomba tusikumbushane.
Kwa sababu nimekusogeza kwenye 18 na nikakuweka kwenye kibox cha penalti.
Kwa hiyo limekufurahisha na mimi nilikuwa golikipa pale.
Alafu kipa kipofu. Nimepiga na mguu wa kushoto waya.
Kwa hiyo mimi kipofu au sio?
Yaani nakutengeneza hata uelewi yani. Ah, utani ule mali sana ule.
Kwa hiyo mimi
Yeah! King Kong! King Kong!
unacheka.
Ndio kupata kilaini yani.
Kwa hiyo utani.
Giant. Yeah! Yeah! Hua! Hua! Johnny Bravo. Ah! Ah, ile baba inaitwa bomu la atomiki.
Ah.
Na huwezi kurudishia maisha yako.
Usiolijua sawa na usiku wa kiza.
Kaka, naomba bili.
Sasa nimesema ameisha tangia jana, tuyaache.
Una cha kulipa. Una. Watu wakakwala mwanangu, t-shirt ham, vindala ham, kisimu ham. Yeah! Yeah. Ile ni bomu la atomic na kurudisha uwezi miaka 800.
Sawa, kwa hiyo wewe ni Mchina nani Mmarekani, umenipiga Mchina.
Miaka buku.
Kizazi changu umekiumiza, kimekuwa walemavu.
Ila kumbuka, siri ni ya watu wawili.
Eh.
Utani ni baina yako mimi na wewe basi.
Na wewe jipange na bomu la nyuklia sasa.
Uniwezi, nenda sokoni.
Hajatambua kama mimi ni sterling wa kizungu, tayari nishapigwa bastola ya kichwa imenasa. Nimewaishwa hospitali sasa, bastola imetolewa. Jifikirie, vuta picha. Maadui watapata adhabu gani? Eh? Na movie linaitwa The Hard Way. Asante Yesu.
We Pili. Pili. We Pili. Sasa nimekuambiaje huko mwanangu? Usafi hujafanya, mboga haujapika, yani vyombo hujaosha. Na wakati nimekwambia mimi nataka niwahi kwenye kikao mwanangu, mpaka saizi muda wenyewe nishachelewa kikao cha kina mama kijijini hapa. Eh? We Pili, we mimi sinaongea na wewe.
Mama mdogo, sikiza nikwambie. Mimi habari zenu zote wewe na baba mdogo nimeshazipata. Unaelewa eh? Nyinyi mmepanga mipango yenu, nyinyi msinisomeshe, msinihudumie, mimi niwe nafanya kazi tu hapa ndani. Yaani mnanifanya mimi ndo kama house girl hapa ndani. Sasa ndo nishakwambia, kuanzia sasa hivi sipiki, sioshi vyombo, sifui na wala sipigi deki humu ndani.
We mtoto we. Makubwa.
Vipi mke wangu?
Mume wangu hapa hata sio salama.
Sio salama kivipi?
Yaani majibu alionijibu Pili sikutegemea kama atakuja kunijibu hivi mwanangu. Pili nimempa ujumbe tokea asubuhi.
Amefanya nini sasa?
Pili, safisha uani, ukimaliza hapo osha vyombo, pika. Mimi naenda kwenye kikao. Leo ni siku ya kikao cha kina mama hapa kijijini. Lakini cha ajabu ninatoka hapa nje namkuta Pili kalala, namuuliza Pili, kwa sababu gani haujafanya usafi kule? Majibu aliyoyajibu utasema anaongea na mke mwenzie. Nimekwambiaje? Sifanyi kazi yoyote humu ndani, sifanyi usafi, sipiki. Nyinyi nimeshajua njama yenu, mnanifanya humu ndani kama mfanyakazi wenu. Hamna cha kunisomesha, hamna cha nini, na hasa wewe mama ndo mwenye roho mbaya, unamfundisha babangu roho mbaya. Sasa nakwambiaje, kuanzia leo sifanyi chochote, na akija wewe mumeo mwambie kanipiga kikumbo, anaingia ndani. Pili kunifanyia hivi mimi mume wangu?
Pili huyo.
Pili huyo.
Sasa ndo naamini kwamba mwanamke wa Kiswahili hawezi kukaa na mtoto wa mtu zaidi ya mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Hiyo naweta wewe ni roho mbaya na unamsingizia mtoto kwa sababu najua Pili jinsi alivyo. Hivyo unavyoviongea vyote ni vya uchonganishi ili mradi tuonekane mimi tu ambaye namlea ni mbaya. Sasa nakwambia sitaki kuona mambo kama haya yanaendelea humu ndani. Unavyoonekana unaleta roho mbaya na kumnyanyasa mtoto. Inaonekana Pili yeye jinsi alivyo ni mtoto mtiifu, mtoto mwenye kusikiliza, mwenye kufanya kazi, na kila siku mimi mwenyewe nashuhudia kwa macho yangu haya mawili. Yote naona. Unaelewa vizuri? Tukipikaga chakula eti tukipika. Tukiwa tunakula chakula, Pili anachukua maji na tunawisha, na wewe mwenyewe upo hapo hapo. Ule ni utiifu ambao unatakiwa. Sasa wewe unaweza kumsingizia mtoto. Unachonga chonga maneno, unachonga chonga maneno. Nenda kachonga vinyago kwa Makonde huko. Ujaona kitu cha kuchonga chonga? Yule mtoto baba yake baada ya kufariki mimi ndo namlea. Sasa usitake familia inigeukie mimi niambie kwamba wewe unamnyanyasa mtoto. Sipendi. Unaelewa? So kumnyanyasa mtoto no problem kabisa. Sitaki kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo don't cry. Usirudie tena. Yule mtoto anaweza akaenda kushtaki ustawi wa jamii, akaja hapa sasa tuanza kumlipa kila mwisho wa mwezi. Yeye kumlipa kila mwisho wa mwezi naipata wapi? Matikiti yenyewe moja shilingi 350, 500 buku. Sitaki. Na ndoo hii hapa. Eti ndoo tena. Hii lidumu uniwekee maji nikirudi jioni niende nikamwagilia matikiti maji. Finish. Mwanamke mweupe lakini roho nyeusi.
Mpenzi wangu, mimi nadhani kila kitu kiko sawa sasa. Mimi nadhani tusingepoteza muda. Eh? Ningependa uwai nyumbani ili ukafanye shughuli zako ili mambo mengine yote yaweze kuwa sawa. Au unasemaje hapa?
Sawa, ila unajua mimi mpenzi wangu wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo naomba usije ukaacha kutimiza zile ahadi ulizoniahidi.
Pili, mpenzi wangu, ngoja nikwambie jambo moja. Mimi najua kabisa kama mimi ni mwanaume wako wa kwanza na siwezi kukuangusha hata siku moja. Kwa hiyo usijali, labda kwa kukuhakikishia hili. Kamata hii. Eh? Nitazidi kukupatia tu, labda nikuulize swali moja. Mimi najua wewe umesoma vizuri eti eh? Najua ushawahi kufundishwa Benki Kuu ya Dunia, unadhani iko wapi hivi?
Usizi.
Ya, iko Swiss. Safi kabisa. Labda nikwambie jambo moja, labda nikwambie kuwa mimi ndo Uswizi mwenyewe. Eh? Kuna kipindi kuwa zinatokea fujo Tanzania na nini huko Dar es Salaam, walikuwa wananigombania mimi Uswizi kwa sababu mimi natembea na pesa. Kwa hiyo serikali baada ya kuona ugomvi kuona kwa nini huyu tusimsafirishe kijijini huyu. Kwa hiyo ndo nikaletwa kijijini nikafichwa huku. Kwa hiyo kule imebaki historia, mimi ni mti wenye matunda. Na ndo maana huyu mwanamuziki aliimba mimi ni mti wenye matunda, lazima nipigwe mawe. Ehe, kwa hiyo mimi ni mti wenye matunda. Nakupenda sana Pili. Usijali mpenzi wangu. Nakupenda sana. Sawa baby. Usijali, tupo pamoja sana. Eh? Ah, wewe nyumbani tu. Sawa. Kidogo. Sawa sawa. Kwa heri baby. Eh? Iwe siri yako kama studio na mwanamuziki sawa? Wengine hatujui kuimba, tuna force tu studio. Sawa sawa. Oyo. Nimemaliza sasa. Ah, mimi ndo Mkweche bwana.
We tena.
Nimekwambiaje? Nimekwambia lazima mimi nikamilishe. Na nishakamilisha.
Nakukubali, nakukubali. Niambie lakini.
Ah, bwana mambo kila kitu yako sawa.
Mtoto mdogo.
Bwana we. Yule ni mchezaji anayechipukia. Tunaweza tukasema Messi yule.
Mkeo anajua.
Ajui, na ndio maana nahitaji kibuyu mambo haya yawe siri haya.
Ah, mimi haina shida.
Eh?
Si unajua mimi mambo yangu hapa mtaani kote unajua. Haina shida kabisa.
Au sio?
Haina shida.
Kila kitu kiko sawa.
Haina shida.
Sawa bwana, kama tie kicha cha mbwangila chako, mpunga wako.
Mimi na wewe tena.
Kibuyu. Kibuyu machachari bwana, iwe siri bwana. Kama hela hii 800 hii.
Acha kuzingua Mkweche shilingi ngapi?
Si 800 hii nakupa. 8 hii.
Sikiliza, tusitaniane. Kwani usingempeleka kwako?
Eh?
Kwani usingempeleka kwako?
Hasa hayo maneno gani kibuyu?
Sikiza Mkweche bwana, acha masiala yako bwana. Au nataka nichukue maiki niweze kutangaza nikuharibie mtani.
Ndio maana nikasema vitu hivi viwe siri. Hata Israeli anapotumwa anatoa roho kwa siri. Kwa nini asitangazie watu?
Basi ongeza hela. Basi ongeza hela.
Sina kitu bwana.
Nakuomba ongeza hela.
Sina kitu kibuyu bwana.
Mkweche nakuomba ongeza hela.
Acha masiala yako.
Mkweche kichwa.
Eh?
Acha kuzingua.
Kibuyu wewe. Mambo mengine tunafanya siri, rafiki yangu umefikia hatua hii?
Acha kuzingua. Acha kuzingua.
Inafikia hatua hii?
Acha kuzingua bwana.
Acha.
Ndani hii nitanua sabuni huko.
Usinitishe bwana.
Sikiliza.
Usinitishe bwana kibuyu bwana.
Sikia, Mkweche, Mkweche.
Eh?
Mkweche.
Mimi usinitishe bwana.
Mkweche, sitaki uniharibie siku yangu. Nakuomba usiniharibie siku Mkweche. Nakuomba usiniharibie siku.
Mimi usachi hapa. Usachi hapa.
Utaniambia, hebu tulia hapo.
Sachi, sachi, sachi. Usinipeleke puta hivi bwana.
Utakuletea zako hapo.
Mimi na 2000 tu hapa. Sina hela nyingine.
Hebu lete hela.
Sina hela nyingine. Unachofanya kingine ni uonevu. Naweza nikaenda polisi. Vyombo vya dola vipo.
Nenda basi.
Sawa sawa. Lakini usinifanyie hivi siku nyingine.
Nenda bwana.
Usinikolomee kwenye mambo ya kunikolomea.
Na afu nyingine nenda guest, usije tena hapa.
Sawa sawa.
Ondoka zako.
Lakini vyombo vya dola vipo. Usije ukanikolomea siku nyingine bwana.
Chizi wewe.
Usiniite chizi kibuyu.
Wewe chizi.
Naomba usiniite chizi.
Nini? Wewe.
Usiniite chizi kibuyu.
Nini? Nini?
Usiniite chizi kibuyu.
Nini? Utanifanya nini wewe?
Nakuogopa sana mimi.
Utanifanya nini?
Nakuogopa. Ndio maana nikarudia nakuogopa kibuyu.
Toka hapo. Kumbe unaniogopa, ondoka hapo. Mbavu kweli.
Huwa najiuliza kuna mzungu anakula dafu kweli? Jamani. Au ni sisi wenyewe Waswahili? Ama kweli binadamu huwezi ukajiona kichogo chako hata siku moja.
Bwana Mkweche.
Ah, Martin.
Yaani sikuwa sitegemei kama nitakukuta.
Ndiyo bwana.
Ndio za hapa bwana.
Wewe mbona sijakuona shughuli hii?
Hey, ye. Bwana unajua?
Eh.
Yaani huwezi kuamini kitu ambacho nakwambia.
Leta kaifa.
Unajua kabla sijahamia hapa nilisikia kwamba kuna fursa za kupata viwanja kwa ajili ya mashamba.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mimi nilipata.
Ndio.
Ushaelewa vizuri. Lakini siku tatu ile kabla, siku tatu baada ya kuonana na wewe, ikatoka tena hiyo fursa. Mimi nikaenda nikajiandikisha jina pale, nikaona sio vizuri na ndugu yangu bwana Mkweche yupo, anauza madafu. Kwa nini naye nisimjaribu kumwandikia jina lake?
Usiniambie.
Na mimi nikaandika jina lako Mkweche.
Usiniambie bwana.
Sasa leo jirani amekuja ameniamsha, ameniambiaje? Zile plot number ndo zinatoka leo. Ehe. Nikaenda pale tena mzee Wazali kama kawaida, kiwanja changu kipo. Kimepatikana. Sasa yani hivi ninavyokuambia, ukienda pale kwenye serikali nani ya mwenyekiti wa mtaa, Wewe taja tu jina lako bwana Mkweche.
Ya mwenyekiti ya mtaa. Ndio bwana.
Da, basi pale unashushiwa, naangalia namba yako plot, unakabidhiwa pale, unaenda kuonyesha kabisa na kiwanja chako.
Mungu amtupe mja wake bwana.
Ndio nakwambia ndio hivi sasa.
Mungu amtupe mja wake bwana.
Mimi nimetoka na nimesaini.
Wewe sasa ngoja nikwambie jambo moja.
Fanya hivyo.
Madafu hayo 300 300.
Bei gani?
Kama mtu anataka 200 unaweza kumuuzia.
300 mwisho 200.
Naonja na wewe babangu.
Haya baba. Na wewe ulimelime bwana, tuwe pamoja bwana kwenye kilimo hichi.
Haya bwana.
Haya haya. Huo mti wa nini sasa?
Mbuzi mwenyewe ndo huyu
Sasa anachanganyikiwa mbuzi wengi.
na wengine hawa.
Yaani hawa huku wote na huyu. Hao na hao.
Hawa wote unaona hawa wamezaliwa mapacha mapacha.
Ah.
Sasa hawa nimewaacha kwa sababu ya mbegu. Si unajua hapa kijijini kidogo unapokuwa unafuga mifugo lazima uache wengine kwa ajili ya mbegu. Kwa hawa wengine mbegu.
Sawa sawa.
Na unavyomwona yule mtoto yule. Yule wamezaliwa 7.
Ina maana mtoto mama yao huyu au huyu azai?
Huyu bado.
Ah.
Huyu bado kidogo. Huyu bado kidogo. Huyu ananisumbua sumbua na miezi 3.
Sawa sawa.
Ana miezi 3 na miaka 4. Hajashika ujauzito huyu.
We. Bana we. Ah.
Angalia nilivyozoesha tabia nzuri. Mbuzi waelewa.
Sawa sawa.
Umeniambia sasa unataka mbuzi. Mbuzi ndio hawa. Sasa hapa juzi nilitoka kidogo mjini nikampeleka kwa ajili ya kumfanyia check up ya mwili.
Wenda akampiga chanjo.
Chanjo kidogo ili tuangalie na magonjwa gani.
Sawa sawa.
Wakamchekicheki madokta wakaniambia hamna matatizo. Sasa alikuwa amechafuka sana huyu. Alichafuka sana kwa kweli, alikuwa na vidoti doti, nikapita pale paka stationary pale nikampiga photocopy yawe mweupe. Ndio namuona amekuwa mweupe namna hii, anafanana na mimi kidogo.
Ah. Sasa kwa nini usingemchukua ungempeleka dry cleaner?
Wangemfua vibaya, wangefua paka nyama huyu.
Sasa
Baba niambie sasa.
turudi kwenye biashara. Mimi nakuja nataka mbuzi, sio kama mbuzi nitoe pesa taslim.
Ndio.
Mbuzi huyu nataka kumchukua kwa biashara ambayo ilikuwa inafanyaga zamani, kwa mtindo wa kubadilishana mali. Kama wazungu kipindi kile wanatoka kwa Ulaya wanakuja kwetu Africa, wanatuletea shanga, sisi tunawagea dhahabu. Sijui ushanisoma vizuri.
Ndio.
Ile ilikopo inaitwa barter trade.
Baada trade.
Yaani hiyo barter trade ni mfumo wa kubadilishana mali au unaweza ukaita zinja stroppers. Ni hivi. Unajua sikukuu kesho kutwa hapa. Sasa katika sikukuu bora watoto familia ikakosa nguo za sikukuu, lakini wale vizuri wafurahi waione sikukuu kweli imekuja vizuri.
Ndio.
Tushanielewa?
Hakuna vizuri.
Hiyo ndo point yangu. Sasa mali ambayo tutabadilishana huyo mbuzi pamoja na hiyo mali, Mali ni hii baba.
Hii.
Hii.
Bwana Martin bwana.
Hii baskeli. Nimeona imekaa ndani tu muda mrefu na mimi shughuli zangu siku hizi za zamani kupana madafu kabla sijamia katika kijiji. Naona kwa sababu kijiji kenyewe kinaonekana jua hakuna kali na kusema hivyo watu wanunue madafu wanywe maji. Kwa hiyo nikaiweka ndani. Na kukuthibitishia hilo na madafu.
Ndio.
Unaona yalobaki tangu niache biashara. Unaona hilo?
We.
Lina miaka 3 lipo kwenye tenga, sijataka kuliuza kwa sababu nikiliuza ni kila mimi mwenyewe nitaharibu msingi.
Naona madafu paka ameshika kutu sasa kama baskeli.
Yote ya kupiga msasa.
Sasa bwana Martin, mimi nimekuelewa.
Okay.
Nimekuelewa vizuri. Kwa hilo ulioniambia, wewe ni ndugu yangu.
Sawa sawa.
Na kama ndugu yangu umeniambia una sherehe, sherehe yako ni sherehe yangu mimi.
Sawa sawa.
Kwa kifupi mimi sina pingamizi juu ya hili swala.